Bwana, huyo ni Nabii Meja kwa na ujumbe wake kwa bwana Dosa. Bwana, sisi kwa kuelekea viwanjani, kuna taarifa ambayo imetoka asubuhi ya hii leo, mida ya saa 5 hapa. Kuna taarifa ambayo imetoka, kidogo nilishtuka kwa sababu jana bodi ya ligi walitoa taarifa kuhusiana na mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi kuu. Kuna adhabu zikatoka na wengine wakapewa onyo. Lakini leo tena mida ya saa 5 hivi, saa 6, mida ya saa 4 kwenda saa 5 hivi ikatoka tena taarifa nyingine ya mwenendo na matukio mbalimbali yaliyotokea kwenye ligi kuu.
Taarifa nyingine.
Sasa hili la jana lilikuwa lina Simba, la leo limeamka na Ali Kamwe. Kwa hiyo nchi imechangamka. Na labda tukianza kupitia taarifa hizi kwenda kwa vyombo vya habari kutoka kwa upande wa bodi ya ligi Tanzania TPLB kuhusiana na mwenendo na matukio mbalimbali ambayo yametokea kwenye michezo. Taarifa ambayo ilitoka jana kutoka bodi ya ligi ilikuweka wazi kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Februari 12, 2025 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi kuu na kufanya maamuzi yafuatayo. Sawa bwana. Ligi kuu ya NBC mechi namba 127, Coastal Union 1, KMC FC 1. Afisa habari wa klabu ya KMC Khalidi Chukuchuku amepewa onyo kali kwa kosa la kuingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo wakati wa mapumziko kwenye mchezo tajwa hapo juu. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 113, Singida Black Stars 0, Simba Sports Club 1. Klabu ya Simba imeadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la walinzi wa klabu hiyo kuwazuia walinzi wa uwanja Stewards kukamata shabiki aliyekuwa akitaka kuingia kiwanjani baada ya mchezo tajwa hapo juu kumalizika. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 50 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 136, Fountain Gate 1, Simba Sports Club 1. Kocha wa klabu ya Fountain Gate Robert Matano ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwashutumu waamuzi wa mchezo wao dhidi ya Simba uliofanyika kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa uliopo mkoani Manyara. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 45 kifungu cha pili cha kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Sawa bwana. Hizi ni adhabu ambazo zilihusu ligi kuu moja kwa moja kwenye taarifa ya hapo jana. Sawa bwana. Kocha Robert Matano tulisema hapa. Tulisema hachomoki. Na kweli hajachomoka.
Amewashutumu waamuzi kwenye media, jambo ambalo haliruhusiwi.
Waamuzi. Jambo ambalo haliruhusiwi. Alisema waamuzi alisema wabaya, kuna kauli moja aliitumia.
Yani waamuzi wabaya, na aliwaambia Simba washinde kwa juhudi zao bila msaada wa waamuzi.
Simba Alisema hii ni Simba. Yaani kwamba hawa Simba wakubwa wajitegemee basi.
Wajitegemee.
Washinde kwa uwezo wao. Kocha Hamdi alisema tu sijafurahishwa, ambayo naamini ile sio kosa. Kwa sababu alisema sijafurahishwa na waamuzi.
Kocha Hamdi hakutuhumu waamuzi.
Hakutuhumu. Sasa hii ilikuwa jana. Sawa bwana, ambapo taarifa hii ilitoka. Sasa taarifa ambayo imetoka hii leo asubuhi ambayo ina lisali moja mpaka hivi sasa tayari na muda wa lisali moja, ilieleza kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Februari 12 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi kuu ya NBC mechi namba 139, Pamba Jiji 1, Azam FC 0. Klabu ya Pamba Jiji ya jijini Mwanza imeadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la mashabiki wake kuvamia eneo la kuchezea kiwanja mara baada ya mchezo tajwa hapo juu kumalizika. Kitendo cha mashabiki hao kuingia kiwanjani kulisababisha kuvunjika kwa mahojiano ya makocha yaliyokuwa yakifanywa na mdhamini mwenye haki ya matangazo ya runinga Azam TV. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 50 na 62 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Angalizo, bodi ya ligi kuu Tanzania imezielekeza klabu zote, wasimamizi na wa vituo na maofisa wengine wa michezo ya ligi kuu wakiwemo maofisa usalama Kuhakikisha matukio ya aina hii hayatokei tena viwanjani kwa sababu yanaharibu usalama na kuchafua hadhi ya ligi. Uwanja wowote ambao litatokea tukio la mashabiki kuingia kwenye eneo la kuchezea pichi kabla ya wakati au baada ya mchezo wa ligi utafungiwa kutumika kwa michezo ya ligi. Kwa hiyo saizi mashabiki wakiingia mshapata hatari ya kufungiwa. Taarifa. Kamati ya utendaji na usimamizi wa ligi imewapeleka kwenye kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF ofisa habari wa klabu ya ofisa habari wa klabu ofisa habari wa klabu ya Yanga Bwana Ali Kamwe na ofisa habari wa klabu ya Kagera Sugar Bwana Hamisi Masanzala kwa tuhuma za kutenda makosa ya kimaadili kupitia machapisho yao kwenye kurasa za mtandao wa kijamii wa Instagram. Viongozi na maofisa wa klabu wanazuiliwa kwa mujibu wa kanuni kutoa maandiko au matamshi chonganishi ama yanayoweza kuchafua taswira ya ligi na mpira wa miguu kwa ujumla. Sawa bwana. Bodi imewakumbusha maofisa habari, wasemaji wa klabu zote kuzingatia kanuni za ligi za maadili wakati wote wanapotekeleza majukumu yao ili kuepusha kutoa kauli ambazo zinaweza kuzua chuki, taharuki au kuchochea vurugu viwanjani. Hizi ni taarifa kutoka Bodi ya ligi kupitia kamati yake ya usimamizi na uendeshaji wa ligi.
Bodi ya ligi.
Kikao ni kimoja cha tarehe 12 Februari, lakini kimetoa taarifa siku mbili tofauti.
Tofauti. Na jana mimi katika kitu ambacho nili question ni hiyo taarifa ya Pamba. Sababu baada tu ule mchezo wa Pamba niliona tukio ambalo dhahiri shairi ni kosa.
Pamba, yes.
Kwa sababu mechi haiishi baada ya dakika 90. Mtu wa mwisho kutoka uwanjani anapaswa kuwa match commissioner. Atakapotoka matchcom ndio mechi imeisha.
Meisha.
Kwa hiyo tukio lolote linalotokea wakati matchcom yuko uwanjani atalinote, na mwisho wa siku hilo tukio litaonekana limefanyika within siku ya mchezo.
Siku ya mchezo.
Kwa hiyo baada ya Pamba kufanya lile kosa, mashabiki wake kuingia uwanjani, nilitegemea jana nione hii taarifa, lakini kwa bahati mbaya jana sikuiona. Nikajua labda imewapita bodi ya ligi. Lakini good enough ni kwamba leo wamekuja wamerefer taarifa yao ya jana, leo wameongeza nyama kwenye ile taarifa na tumeona taarifa ya Pamba.
Yeah. Na taarifa ya Pamba. Kwa hiyo bwana, haya ni matukio ambayo tumeweza kuona yameonekana na adhabu zimechukuliwa. Unajua kuna mechi moja, mechi ya Simba na Pamba, wale watu wa usalama wa Simba walidhibitiwa.
Stewards.
Kuna mechi moja nakumbuka ilikuwa ya Simba sijui na nani, wenyeji wa mchezo walidhibitiwa na watu wa Simba.
KMC.
Ilikuwa KMC, watu walidhibitiwa.
Yeah. KMC walidhibitiwa na stewards wa Simba kufanya mazoezi ya Simba.
Achana na hiyo, hiyo ilikuwa mkoani, achana na hii ya juzi.
Okay.
Hii ya juzi kwanza Simba alikuwa na haki. Ilikuwa haki yao vile. Sasa hii kusikia kwamba yani Simba wapo ugenini, afu wenyewe wamewapiga pini stewards wa uwanja. Unaona balaa hiyo yani.
Ndio soka letu.
Yani wageni unajua ile power ile.
Mgeni kamvimbia mwenyewe.
Lakini huwezi kukuta, jana nimeona ndugu zangu wa Singida Black Stars wamekaa nje. Hawaelewi bwana, huko ndani huko hapana.
Uwanja wa jeshi wameamua kukaa nje.
Uwanja wa jeshi. Sasa
Wameshindwa kuliamini jeshi.
watu wanasema nani anatoka kusema wanajeshi wamefanya hivi?
Hiyo ya Simba. Hiyo ya Simba ugenini kupiga pini nakuwa na nguvu zaidi ni kwa sababu moja tu.
Hivi vitu vizito.
Yawezekana hata miongoni mwa wale watu wa usalama wa uwanja pale.
Wale stewards. Yeye mwenyewe mnyama.
Nusu ukiwagawa nusu kwa nusu, wengine watatekeleza majukumu yao, wengine watamute.
Wengine watamute kwamba fresh.
Namna hii kwamba nini, fresh. Kwa ndio shida inaanzia hapo.
Hivi kuna mechi moja, kuna shabiki wa Simba aliingia uwanjani, stewards walikuwa wanamwangalia, akaenda kwenye lango.
Mechi ya Mashujaa.
Ilikuwa mechi na Mashujaa, akaenda pale akatoa kitu
Azam Complex.
Yeah.
Tena wawili sio
Mechi na Mashujaa, lakini
wawili.
Aenda kutoa si taulo nadhani.
kuna kwa Mkapa ya kimataifa pia I think kama alidhibitiwa wa nje alafu wa ndani akaachwa.
Kuna kitu moja nafikiri ilikuwa ni issue ya mashabiki, walienda kumpiga, walienda kuwatoa watu nyuma ya goli kama sikosei.
Yeah.
Yaani mashabiki tena walikuwa hawa kamati ya roho mbaya. Walitoka wakaenda wakatoa watu nyuma ya goli kwamba nyinyi mmekaa mnazuia magoli. Na stewards wapo, watu wamefika pale, bwana hii kazi yenu.
Maziwa magoli. Yeah.
Hawa ndio wanazuia magoli. Na goli lilifungwa ile siku.
Yeah.
Upande ule ule watu walifika bwana, wale watoke pale.
Ile ya kimataifa nakumbuka Wa kimataifa alienda shabiki nadhani ni wa nje ama mchezaji.
Mashabiki. Wale
Alikwenda kwenye kibendera akawa kama kasimama muda mrefu, akatolewa na Stewart.
Muda wa kulikuwa.
Alafu akatokea shabiki na kidumu chake anakimbia, akaenda mwaga Stewart akawa anamkimbiza mdogo mdogo mpaka akamaliza ndo akamshika.
Bana, sasa hizi story tunazopiga hapa, lakini jambo kubwa zaidi imekuwa ni kuhusiana na Ali Kamwe kupelekwa katika kamati ya maadili pamoja na bwana Masanzala, bwana Hamis Masanzala naye pia kupelekwa katika kamati ya maadili kutokana na machapisho yao katika mitandao ya kijamii.